Asante kwa kuendelea kuitazama Ayo TV Exclusive. By the way, leo bana tumealikwa nyumbani kwa Mheshimiwa Esther Bulaya ambaye kiukweli ameonyesha kwamba ana love ya kutosha sana kwa mwanae kwenye exclusive interview na Ayo TV. Madam, hongera.
Asante.
Vipi mambo?
Fresh.
Umejisikiaje kwanza?
Najisikia mwenye faraja na furaha kwamba wananchi wangu wanaendelea vizuri, lakini I'm happy kwamba kijana wangu nampenda sana, of course, Briton anaendelea vizuri na leo ame graduate standard 7, lakini sio ku graduate to me, I'm happy kwamba tangu safari yake akiwa darasa la kwanza Brian ni mtu ambaye ana perform vizuri, na leo shuleni pia amekuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliopata tuzo ya wanafunzi wanaoongea vizuri Kiingereza.
Okay. Ndio. Mheshimiwa, kwanza una watoto wangapi tufahamu?
Actually mimi na mtoto mmoja Briton.
Aha.
Yes, ingawa pia na watoto wangu wengine ambao ni Mary na David, ambao ni Mary ndo wa kwanza dada yake, wa pili David, afu wa tatu Briton.
Okay.
Pale tunapopata nafasi lazima tuwe karibu na familia yetu, ili huku kwa wananchi tufanye vizuri na kwa upande wa familia tufanye vizuri, tu balance kote kote. Kwa hiyo napopata fursa ya kumpa love mtoto wangu nampa kweli kweli.
Au sio?
Yep.
Mheshimiwa, pia tunafahamu kazi yako ina changamoto kubwa sana na pia changamoto nyingi sana, wakati mwingine unakuwa haupo na nini. Vipi mwanao huwa anaumia kwa kiasi fulani?
Of course pia anaumia kama nikikamatwa, nilivyokuwa kipindi kile Tarime nikiwa ndani anaumia, lakini huwezi amini Briton ananiambiaga neno moja, "Mother, you know what, you are iron lady. Keep fighting. Usirudi nyuma. Ukirudi nyuma wewe hautawatendea haki watu ambao waliokuwa nyuma yako." Can you imagine? Ndio maneno ambayo ananiambia, ananiambia no, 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 usi give up, usiogope. Taifa linakutegemea, wanawake wanakutegemea, wanabunda wanakutegemea, na sisi as a family tunakusupport. Lakini mimi I hate politics. Yeye mwenyewe anakwambia.
Okay.
Yes.
Hajawahi kutamani hata siku moja?
No, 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 no. Yeye anakwambia either atakuwa engineer au the best lawyer. Ndio vitu ambavyo anavyovipenda.
Okay, mwisho kitu gani ambacho huwa kinakupa nguvu kwake?
Kitu ambacho kinanipa nguvu kwa Briton ni mtu ambaye anapenda sana kusoma. Kitu ambacho napenda na kinanitia nguvu, Briton anapenda sana kusali na kusoma vitabu. Yep.
Okay, mimi nikushukuru sana, nikutakie sherehe njema.
Asante. Karibuni sana. Najua kila kitu mko safi eh?
Kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ah, msalimieni Millard.
Asante sana.
Ah.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mama kama kumshukuru?
Kitu ambacho naweza kumwambia mamangu ni kwamba nitafanya bidii kwenye masomo yangu. Napenda kusali, lakini sipendi sana siasa.
Sipendi siasa.
Nitakuwa mwanasheria nije kumsaidia mamangu kwenye kazi zake.
Okay, za kesi ama za nini?
Kesi zote.
Moto. Mpo. Wamependeza jamani, piga kelele. Oh.
Huyo ndio rais wa marais.
Huyo ni rais wa marais. Wamependeza sana, wamependeza jamani.
Rais wa marais, unaweza ukageuka ukapunga mkono wako.
Yes.
Geuka wapungie makamanda na wageni waalikwa. Punga mkono wako tu.
Yeah. Oh. Saluti kwake.
Wakati huo namwomba Briton na Ethan waingie ndani ya ukumbi. Briton na Ethan.
Very good. Huyo ni Briton.
Tunaweza tukasimama jamani, tumpe wetu.
Tunaweza tukasimama kumpokea aliyetuweka hapa jioni ya leo. Huyu ni mtoto wetu Briton jamani. Usione mrefu namna hiyo, ni mambo tu ya uhandsome. Safi kabisa. Mtoto wetu amependeza, yuko vizuri. Very good.
Wakati wamesimama hapo hapo, ninaomba watu wa champagne waende mbele pale. Watu wa champagne waende mbele pale. Babu, nakuomba tafadhali. Pita Bulaya na watu wa champagne nawaomba mbele kabisa. Twende sasa. Aha.
Naomba mwanze kuwamiminia watu kwa ajili ya cheers.
Yes. Sogeza sahani kidogo hapo tupate vipande vidogo vidogo ambavyo kila mtu anaweza kula. Keki murwa kabisa. Hii keki amazing. Baadaye nitaomba hichi kibao hapa juu nipate utaratibu wake. Keki murwa kabisa. Yeah, good. Asante. Asante. Wanateta jambo. Good. Asante mtoto wangu, umenitoa kimasomaso. Mambo yalikuwa mazuri shuleni. Very good. Sawa kabisa. Nafurahia kabisa tukio la leo. Hakika mwanangu nimefurahi. Sawa. Umekuwa wa mfano Tanzania nzima. Yes, nasema mtoto wangu, nipe keki hiyo bwana. Unazingua. Leta keki hiyo. Good. Anapata keki kwa mtoto wake, anamkumbatia pale. Namwambia mtoto wangu, niko na wewe bega kwa bega. Mahali popote, saa yoyote, niko na wewe. Yes, anamwambia karibu babu. Good. Thank you very much.
Asante sana DJ. Kamati imefanya.
Fanya wainama kisha wateti tuwakunjishe na sura. Leo shimo limetema, meshinda beti, shinda beti, tuonyeshe sinema wakina beti. Asa jokimejo unakachogodo jikolo jikolo ono la sojojo baby jojojo jikolo jikolo kikupa jogodo ono la sojojo.